This is a Chizzi Podcast with Rapture and K, December 31st. Make a date with Rapture.
The scientist.
The scientist.
Yes.
Atakuwa pale Nairobi Cinema. December 21st. Going to do his fourth stand-up show, Raw and Uncut, episode number 4. Edition number 4. You better be there. It's 1,500 tickets, 1,500 for a ticket and 5,000 for VIP. If you want the full experience, just to hang out with the artist afterwards, enjoy the jokes, you're on your VIP. And then, of course, you can also do a standard ticket for 1,500. Don't miss it, okay? Sawa. Back to Kenyan politics. There is a man called Honorable Ndindi Nyoro who we are wondering whether is he safe or is he unsafe.
Dede.
Honorable Ndindi Nyoro is the head of the budget committee pale kwenye parliament. And of course, the budget committee is the one that deals with the money, of course, allocation of budgets. Unajua nao ma MP wote wanakulia hapo kwa huyo jamaa. Honorable Ndindi Nyoro has been a diehard UDA fan, a very strong, yani a very close person to Ruto, President Ruto. Now, we can see the trend of the people who have been close to Ruto. If you don't support some of the things that he has been pushing,
It's over. Iseme tu vizuri vile inafaa kuwa.
you get impeached or you get sidelined. You know, that's how power rolls, I guess. Na kuna watu wanasema Ichung'wah once might be gunning for this head of budget committee. Inakuanga na pesa hiyo kiti.
Budget committee.
Kumbuka Ndindi Nyoro did not support finance bill yenye Ruto aliwekelea. Pia hakuwa kwa Gachagua impeachment, aliondokea. So guys are like, sasa wewe una
Huyo sasa ametangaza uadui na Ruto. Ruto is the kind of politician ule order zake.
You follow or you follow.
Because walikuwa wamepewa order.
Yeah.
Because I remember hata akina Ichung'wah wakisema sisi kama watu ya UDA tunajielewa pande ile tuko.
Yes. Yes.
Unajua?
Yeah.
Now, the ODM guys also had their orders.
Yes.
So wewe ukikuja na zako, automatically you are an enemy.
Oh, yes. Who told you to think independently?
Na Ndindi pia the same same mistake ya Babu Owino, ambition.
Yes. Yeah.
Ambition zake zilijulika.
Ilijulikana.
Walianza kwanza especially watu wa mlima.
Yeah.
Ndindi anataka ati kutoka kule ametoka akuje ati asimame president, hatuwezi kubali.
20 32.
Hatuwezi kubali mtu. And then you know there are politicians who have been there for long.
Yes, wako on the waiting list.
Na hawajawahi kuona.
Wazee wako kwa waiting list wazee. Hey.
So Ndindi Nyoro in case akitolewa itamuelevate kwa mlima, but itamtoa kwa chama.
Yes. Sasa ni gani nasaidia mwingine? Ni chama ama ni mlima yenyewe?
I think because UDA sioni ikisurvive for long.
Yeah, chama zikaangi.
Unajua
Si kulikuwa na PNU ya Mwai Kibaki.
Na ilienda hivyo.
Iko wapi? Iko wapi?
NAK sijui NAK sijui nini.
Mshasahau. Na Kenya.
Ni NAK kama ni na Kenya.
Na kilishaga. Na kilikuwa Kibaki pia.
Na kulikuwa na ODM Kenya.
ODM Kenya iko bado.
Hiyo ilikufa.
ODM Kenya iko inakuanga, I think ni barua yenye Wiper wanatumianga. Saa ile hawajaona ya Wiper. So apati Wiper.
So what is Wiper? Wiper ni party ama nini?
Wiper is for the very very wale wako karibu sana na Kalonzo. Unaweza pewa barua ya Wiper.
Okay.
Ukiwa mbali kidogo chukua ODM Kenya, ukikaribia tutakusaidia ya Wiper.
Wogana gumwa bintu buye ya inaguye.
Tenge osa Wiper. So but ukiwa mbali kidogo shika ODM Kenya, tutafikiria hiyo maneno.
Oh. I think basi akibaki na mlima na apoteze chama is okay.
It's okay, chama zina, they come and go. They come and go.
Is okay, is okay. And then unajua bado yeye ndiye atakuwa sasa the nail on the coffin. Wakiguza Nyoro sasa watu wa mlima sasa itabaki.
No.
I don't know hata kama Ruto ataenda church huko tena. Hii amekuja sana.
Ooh, too much.
Aligusa Gachagua. Aligusa Gachagua, tukasema hatutaki vita. Na hatukugusa mtu, hatukuharibu biashara ya mtu, hatukuchoma barabara tairi. Sasa amegusa tena Nyoro. Hii sasa itabidi mkono ifunguke.
Ui. I don't know. You have to sacrifice yourself.
Yes.
Ako na miaka mingi, he is young.
Yes, young. Ndindi Nyoro wewe rudi mlima, ukisharudi mlima Kule sasa ongea na watu wako wa Mrema, wao wasikize polepole because sasa utakuwa na sympathy.
Yeah, ndio,
Sababu tayari they don't like Ruto because they believe they are being hammered.
Betrayal. Turikwenda tu sijui.
Unajua kizapere?
Kidogo kwa umbali.
Wanasema wana nini yeah, I think ile tunajaribu kusema ni ile walimpatia unconditional love.
Of course, of course.
Unajua the year 2021 2022, ungejaribu kuargue na mtu wa Mrema kuhusu Ruto ilikuwa hata war inaweza lipu.
Yeah. Ingelipuka because alishikana na nani na Uhuru.
Azizi alishikana na Gachagua.
Alishikana na Gachagua, yes.
Alikuwa against Uhuru na Uhuru unajua ndio alikuwa like
Na akaenda against Uhuru. Sasa ikakuwa hiyo ndio betrayal yenye sasa watu walisema umebetray Ruto na alikuwa amekushikilia. So now the betrayed, what's going on?
They betrayed now.
Yes.
They don't want that story, unaona.
They have become
They don't want to be betrayed. Na hiyo story ya Nyoro inaweza haribia mpaka akina Ichung'wah politics zao forever. Because unajua watu watakuchukua ni kama unapiga watu wako ndio ujiinue, unajua?
They are playing the short game. Si ndio unakimbilia ile cheki imekuja unakanyaga kanyaga mashamba za mlima.
Unakanya.
Umekanyaga shamba yangu, uende uchukue kitu kidogo pale ukule na umesahau 2027 urudi hapa kama umesimama juu ya gari uongeleshe nani? So there is that.
Unajaribu kitu gani?
Yes.
Wasitupime wasimu. Hatupendi vita. Lakini si ati hatuwezi pigana. Hatupendi vita.
Tunapigania kwa hiyo inatosha, hiyo ingine tunapigania kwa sanduku.
Lakini kupigana naye tulipigania uhuru. Unajua wamekuwa wakisema hivyo.
Vita ya akili ndugu yangu.
Vita ya akili tulipiga msugu.
Na utafute King Maker inamaanisha nini?